Familia ya aliyekuwa mkurugenzi wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele katika shirika la afya duniani WHO, Dr. Mwele Malecela imetoa kauli juu ya kinachoendelea kuhusu msiba huo, ikiwemo taratibu za mazishi na maeneo ambayo mwili wa marehemu utaagwa. Akizungumza na Ayo TV, msemaji wa familia amesema kwamba bado anafanya mawasiliano na ndugu waliopo Geneva nchini Uswizi kujua mwili wa marehemu utawasilishwa lini nchini, ambapo itakumbukwa ya kwamba Dr. Mwele alifariki dunia Februari 10 ya mwaka 2022 huko Uswizi alipokuwa akipatiwa matibabu akiwa na umri wa miaka 58.
Toka msiba umetokea tumekuwa tuko kimya kwa sababu tumekuwa tukiendelea kuwasiliana na wenzetu ambao wako Geneva kwa ajili ya kuwapa taarifa wa Tanzania kitu gani kinaendelea. Kipindi hiki cha maombolezo, wanafamilia, ndugu na marafiki wamekuwa wakiendelea kuwasili hapa Dar es Salaam, na kwa ujumla tunategemea kutoa rasmi ratiba ya mazishi, kwa maana ya ratiba nzima itakavyokuwa baada ya kupata ripoti rasmi ya wenzetu wataondoka lini Geneva na watatua lini Dar es Salaam. Lakini ninaweza tu kuwaambia kwa ufupi kwamba msiba huu kwa sasa tuko Dar es Salaam hapa CVU nyumbani kwa Mheshimiwa Malecela, lakini tutakuwa na mazoezi matatu ya kuaga. Sehemu ya kwanza tutaaga hapa nyumbani kama familia, na kutokana na udogo wa nafasi ya hapa, japo ni pakubwa, lakini kwa ajili ya heshima yake Dr. Mwele tutamwaga nyumbani, lakini pia tutamwaga katika viwanja vya Karimjee, ambapo ratiba rasmi tutakapoitoa tutawaeleza Watanzania ni lini tutafanya ratiba zote hizo. Baada ya hapo tutamsafirisha kwenda Dodoma, ambapo tutakuwa na zoezi pia la uagaji pale nyumbani Kilimani, lakini pia tutakuwa na misa pale kwenye kanisa la Anglican Tanzania Cathedral pale Dodoma. Baada ya misa hiyo tunategemea kuelekea Mvumi, ambako ndio kijijini kwetu na ndiko chimbuko letu, ili nako pia tukawape nafasi ndugu jamaa na marafiki walioko Mvumi waweze kuaga. Baada ya hapo tunategemea kumpumzisha Mvumi, ambako ndiko kijijini kwetu. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa ratiba fupi kwa sasa naweza kusema hayo, isipokuwa bado tunaendelea kusubiri mawasiliano na wenzetu walioko Geneva ili tuone itakuwa lini na lini na lini matukio haya yatakuwa yakifanyika.
Poleni sana.
Asante sana.
Naam, pengine marehemu mwingine tunaweza kumuita alikuwa mama yetu, dada yetu, wengine ndugu yao. Kila mtu ana namna ya kumuita. Tunatamani kujua hata historia kwa ufupi tu ya marehemu. Ni mtoto wangapi pengine,
Marehemu ni mtoto wa kwanza wa kike kwa Dr. John Samuel Malecela, na historia yake kama inavyojieleza kwa ujumla, yeye amezaliwa karibia na miaka 60 iliyopita, kama miaka 58 59 iliyopita. Alifanikiwa kusoma Tanzania, amefanikiwa kusoma nje, amefanikiwa kufanya kazi katika maeneo mengi mengi, na hasa wengi walimfahamu sana kwenye kitengo cha NIMR, kwenye kitengo cha matende na mabusha, lakini kwenye international organization nyingi sana kwa Tanzania na nje ya Tanzania.
na pengine ameacha watoto.
Hilo tutakuja kulisema, wala kwa sasa tusiwe na haraka nalo kulijua, lakini tutakuja kutoa historia yake kwa kirefu kama familia.